Yesu Kristo anafungua milango.
Na kusalimu katika jina la Yesu. Niite Apotre Jean Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika, na ninakutakia heri ya mwaka mpya. Basi nakuja hapa ili nikutamkie maneno ambao yanaweza yakakufanyikisha katika maisha yako, katika safari mpya ya mwaka mpya ambao tulio nao siku ya leo. Basi jambo la kwanza, unaweza kujua kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya kusudi upate kufanyikiwa, ili yale ambayo ulipitia ambayo hayakukuwa mazuri katika mwaka uliopita. Jambo la kwanza ni kukutana na Mungu. Unapokutana na Mungu, kila kitu katika maisha yako kinaendelea. Maana Mungu atakuwezesha kuifikia yale ambao wewe mwenyewe kwa nguvu zako haungeweza. Na unapokutana na Mungu, kuwa na mipangilio ni jambo la pili. Unapokuwa na mipango, jua nini unahitaji. Unahitaji nini na unataka uifikie nini. Kwa hiyo ukiwa na haya, utaweza kukua mtu ambaye unaweza ukafanikiwa. Kwa sababu ukifanya mipango, unasema kwa mfano, mimi nataka niwe hivi, nifanye hivi, nikimaliza hii niifikie jambo fulani. Unapokuwa na mipango, utaweza kutumika kazi ambao itaweza kukufanyikisha kuifikia malengo. Maana mipango yako ndio lengo ambazo wewe uko nazo ili kwamba upate kuweza kuifikia. Yaani uwe na maono. Maono hiyo ndio mipango yako. Na mipango hii lazima iwe na taratibu. Jambo la kwanza, wakati unapokutana na Mungu, lazima uwe na mipango. Na mipango hii italingana na maono ama malengo ulionayo. Basi, mwaka uliopita kuna mambo ambao ulijikuta yameshindwa kabisa. Lakini sasa kama utazingatia mambo haya ambayo ninakwambia, utaweza kufanyikiwa. Jambo la tatu, ukuwe na determination, yani mshimamo. Kuwa na mshimamo. Kama ni kazi ambayo uko unafanya, ile kazi, mapato ya kazi yale ambayo unafanya, uitimize kwa lengo lile ulilolipanga kwa ajili ya kuifikia ile mipango yako kuikamilisha. Na jambo la tatu, la nne, lazima uwe na kitu wanaita commitment. Commitment ni kusema bila kuacha. Unafanya kazi bila kuacha, unaendelea bila kuacha. Usiwe na masababu madogo madogo, mimi ni mgonjwa, hivi, hapana. Kwenye wewe unaweza kuwa dhaifu, kuwa nguvu sasa, kwa sababu wakati udhaifu unapokuja inakuwa mojawapo ya madhaifu yanapokuja kwako ili kwamba yakurudishe nyuma. Usipatie sana mwili wako priority. Maana ukipana mwili wako priority, hii mwili yenyewe uko na kazania kesho iishi kwa amani na kwa salama, itaweza kukurudisha nyuma na hutafikia malengo. Kwa hiyo determination, pia commitment, na pia kukutana na Mungu kwanza. Sababu umeshakutana na watu, umewaambia stori zako, lakini hakuna kitu kilichoendelea. Lakini sasa nakuja kukuletea vitu vya muhimu zaidi ambavyo vinaweza vikakusaidia. Jambo la kwanza, kutana na Mungu. Wakati unapokutana na Mungu ni kumwambia maneno yako, ni kumwambia unataka nini, ni kumwambia maono yako, ni kumwambia Baba unanijua. Lakini pia mbele ukutane naye ni kumwambia kwamba Mungu, unanijua kwamba mimi niko mkosaji na nilikuwa ninawezekana kama niliendesha maisha yangu vibaya huku mbeleni, lakini kwa sasa nataka nakuja kwako ili kwamba upate kunisaidia. Bwana atakusikia kama vile alivyokuwa na King David, na wewe atakusikia vile vile. Mungu wetu hana upendeleo. Hapo nakutana na Mungu kabla ukutane na watu, kwa sababu watu nao wana mizigo yao, nao wanamhitaji huyo huyo Mungu ambao wewe umekutana naye. Mwimbaji mmoja alisema kutana na Mungu kabla hujakutana na watu. Kwa hiyo jambo la pili, ninasema kwamba lazima uwe na determination, ukuwe determine. Yaani uwe na mshimamo. Uwe na mshimamo kwamba nitafanya hii, nitanunua nyumba, nitajenga, nitanunua gari, watoto wangu wamalize shule, nitafanya hivi.
Ama kama hujaoa, nitanunua nyumba, nitakuwa na hela, nikimaliza kupata pesa nitaandaa vitu vyote nyumbani na nitaoa, na kisha nitanunua gari, nikinunua hii nitanunua kwa mfano shamba, nitanunua. Unakuwa na determination na mpaka ufikie moja kwa moja ya hitaji ulionayo. Na kitu cha tatu nimesema commitment. Commitment ni kusema usikate tamaa. Kama vitu hata vimekuwa vigumu zaidi, usikate tamaa, endelea. Haijalishi kazini wanakuambia oh, hivi hivi na hivyo, hata wanakupiga vita, usikate tamaa, songa mbele mpaka utimize yale ambayo ulipanga. Ndio ya mwanaume ndio heshima yake, na hapana ya mwanaume ndio heshima yake. Ni kusema wakati unaposema ndio iwe ndio na hapana iwe hapana, kwa sababu kama ni ndio na unaitimiza ndio, ukiheshimu ndio yako, kila mtu atakuheshimu. Lakini ukizaraulisha na ukikamata uzembe ndio yako, hakuna atakaye kuheshimu. Kwa hiyo jambo la nne ni kukuwa na discipline, self discipline. Kunaweza kuwa kitu ambacho unataka kufanya akyo iko kutaka, sio haja, unataka sio kabisa kia muhimu kukifanya, lakini unajikuta ni tamaa inataka na wewe ukifanye, na hakiko kiko nje ya malengo, kiko nje ya mpango ambao umekamata. Jidiscipline, ile tunaitaka self discipline. Unajidiscipline. Bila discipline mkila kitu hakuna kufikia level. Afadhali ukunye maji, ukule maji ya maragi, ukunye maji, ukule majani, lakini umefikia lengo. Ipo siku kama unaendelea na kufanya hayo, utaenda kuishi mzuri kama mfalme. Ndio maana kuna wahenga wanasema tumika kama mtumwa, baadaye uishi kama mfalme. Kila kiote ambao unafanya inapatana na Mungu. Ukiwa na Mungu, na haya ndio maombi ambayo unaweza ukaambia Mungu, Baba, nina maombi yangu na maombi haya nataka unifanyikishe, na utafanyikiwa. Jambo la mwisho ambalo ni la muhimu zaidi pia, unapokuwa na discipline, pata nafasi ya kufikiria, yani meditation. Meditate neno la Mungu. Kisha kumeditate neno la Mungu, pata nafasi ya kukua utulivu. Shukuru Mungu na unyamaze kimya. Tuliza mafikiri yako. Nyuma hapa, lala sana. Usiwe na muda ya kupoteza kwa kukosa nafasi ya kupata usingizi. Tumika sana, zingatia malengo, zingatia kumedite neno la Bwana, kuwa na mshimamo, usikate tamaa. Mungu kwanza. Hawa watu ukiwa usha kufanyikiwa, alafu utawashuhudia na kuambia ulifanya nini. Mungu akubariki. Mimi ni Apotre Jean Baptiste Paluku Monovere, na mke wangu ni Janete Masika, na ni mchungaji wa kanisa la APGC hapa Marekani. Na Mungu akubariki na kutende mema. Ciao.
Yeah. Hurry ya mwaka mpya, tukiwa pamoja, Yesu Kristo anafungua milango mioyoni mwetu, tunamshukuru. Nyota za matumaini zinang'ara juu, tukikumbatiana tuwe na upendo. Mwaka huu mpya tunasonga mbele. Heri ya mwaka mpya pamoja na Yesu, sote twasherehekea, tumwone mwana kondoo, tunashukuru tukiimba kwa nguvu. Heri ya mwaka mpya, kwake tumemuhitaji. Kwake tumemuhitaji. Pesa na moyo ujao, ulimwengu unashangilia kwa neema ya Bwana, hatutakosa njaa. Kila hatua tunayochukua tu inaendeshwa kwa wimbo wa furaha, tutaimba kila siku. Tumainini, kila siku ni fursa. Mwaka huu ni wetu, tutachangia. Heri ya mwaka mpya pamoja na Yesu, sote twasherehekea, tumwone mwana kondoo, tunashukuru tukiimba kwa nguvu. Heri ya mwaka mpya, kwake tumemuhitaji. Kwake.
Tumemuhitaji. Pamoja tutainua kwa mapenzi yenu. Heri ya mwaka mpya tukiwa na Kristo.
Heri ya mwaka mpya tukiwa pamoja, Yesu Kristo anafungua milango mioyoni mwetu, tunamshukuru. Nyota za matumaini zinang'ara juu, tukikumbatiana kuwe na upendo. Mwaka huu mpya tunasonga mbele. Heri ya mwaka mpya pamoja na Yesu, sote twasherehekea, tumwone mwana kondoo, tunashukuru tukiimba kwa nguvu. Heri ya mwaka mpya, kwa kwake tumemuhitaji.
Sana moyo ujao, ulimwengu unashangilia. Kwa neema ya Bwana hatutokosa njia, kila hatua tunayochukua tu inaendeshwa
kwa wimbo wa furaha tutaimba kila siku. Tumaini ni kila siku ni fursa, mwaka huu ni wetu, tutachangia. Heri ya mwaka mpya pamoja na Yesu, sote twasherehekea, tumwone mwana kondoo, tunashukuru tukiimba kwa nguvu. Heri ya mwaka mpya, kwa mwake tumeluhitaji. Oh, Kristo, pamoja tutainua kwa mapenzi yenu. Heri ya mwaka mpya tukiwa na Kristo.